Jambo la kwanza niendelee kuwashukuru sana kwa ajili ya yote ambayo mnayafanya kwa nia njema kwa ajili ya taifa letu. Jambo la kwanza, Mungu aliweka mzigo mkubwa sana kwenye moyo wangu tangu mwaka jana kwa habari ya taifa letu. Na sasa hivi haya yanayoendelea katika nchi yetu ni kuanguka kwa serikali yetu baada ya kushauriwa kwa muda mrefu na kwa namna mbalimbali na kwa njia nyingi bila kukubali kusikia. Mpaka tunaingia kwenye uchaguzi bado tulikuwa tunasema nao kwamba tusiingie kwenye uchaguzi, tukae kwenye meza, hatukusikia. Sasa huko nikiendelea itakuwa kama ninalaumu, na niombe nisilaumu, niombe kusema kwamba inawezekana kila mmoja ana namna yake ya kutafsiri vitu na ya kuprocess. Way forward, tayari kuna maandamano, vitu vinachomwa moto, rasilimali za taifa zinaendelea kuteketea. How long tunangoja mpaka lini? Tulingoja la utekaji likaleta maandamano haya. Sasa tunataka wafe wangapi ndipo tuone kwamba kuna haja ya kuondoka madarakani? Tunangoja wafe wangapi ndipo tuanze kuendelea kufanya tunayoendelea kuyafanya? Mambo gani yatoke? Moto uwake wapi? Nani auawe? Ndipo tuanze kuona interest yetu ni ya taifa na sio ya kibinafsi. Rais wetu mstaafu ambaye ni marehemu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, walikufa watu kadhaa pale Shinyanga. Alijiuzulu akiwa waziri wa mambo ya ndani kuonyesha ya kwamba ana mzigo, anaumizwa na watu kufa. Sasa hivi tunaona tabia ya watu kusema wanataka uongozi, kuna nini huko? Kuna nini huko kwenye huo uongozi? Kuona damu za watu zinamwagika bila kujali, bila kuona shida. Kuna watu wanateswa isivyo haki na tunajua. Na mimi naomba niseme ya kwamba wapendwa, imefika mahali ya kwamba kuongea Tanzania imekuwa kama ni kosa la jinai na la kustahilisha mtu kufa. Mimi nimejitoa na naendelea kuongea na nimekuwa nikisema naomba kumbukumbu ziwekwe, kwa sababu historia itakumbuka aliyeongea, haitamkumbuka aliyenyamaza wakati watu wakifa. Nilirudia na narudia tena, kuna mtu alisema ya kwamba kama kuna maovu yanayofanyika na kuna watu wanateswa na kuonewa, hawatawakumbuka maadui waliowatesa, watawakumbuka watu wema waliojua na kunyamaza, watakumbuka rafiki aliyenyamaza. Na mimi nawaita viongozi wa dini. Mimi sio mshauri mzuri kwa serikali iliyopo, kwa sababu naonekana kama mtu mbaya, mtu ambaye siku zote yuko negative, ndivyo ninavyofikirika. Namuomba mkuu wa jeshi la Tanzania, namuomba aone ya kwamba asiendelee kuona kuna damu nyingine inayohitajika kumwagika Tanzania. Niwaombe watu wazuri walioko usalama wa taifa, niwaombe watu wazuri walioko polisi wakomeshe. Naweza kumkomesha mtu mmoja anayesumbua mahali, anayeendelea kutesa Watanzania, anayeendelea kuona ni sawa watu wafe, damu imwagike. Yale niliyokuwa nimesema juzi kwenye space iliyopita, nilisema nikasema kama tutasikia tutaepusha. Kwa mfano, tungeahirisha uchaguzi, tukakaa meza ya mazungumzo, akafunguliwa Tundu Lissu, wapinzani wakapewa ruhusa ya kuongea, haya mambo yasingetokea. Sasa naomba tena niseme kama mtumishi wa Mungu na kama asemaye kwa neno la Mungu, jamani, nitake kusema kuna watu watakuja kuozea jela wakiwa wanafikiri wanataka kuwa viongozi. Kuna watu watakuja kuchukiwa. Kuna mtu ambaye alipigwa Ufaransa, alikuwa kiongozi kwenye nchi yake, sikumbuki jina lake, lakini alikuwa anapita kwenye mtaa, alipigwa vibaya mtaani, aliyekuwa amekimbia nchi yake. Mali hizi zitakwisha, utukufu utaisha, cheo kitaisha, vitu vyote vitaisha. Mtu atakayeheshimiwa ni yule atakayesimama na haki, kwa sababu haki ndiyo msingi wa kimungu. Ili kuepusha matatizo na hasara zaidi, ninaomba tuwe waungwana, tuweke mbele maslahi ya taifa kuliko nafasi zetu. Atokee mtu hata ambaye alikuwa anafikiri atakuwa rais, hata aliyekuwa anafikiri atakuwa mbunge, aliyekuwa anafikiri atakuwa diwani, aseme niko tayari nipoteze udiwani wangu, nipoteze ubunge wangu, nipoteze urais wangu, taifa langu litulie. Hii kitu kinachoendelea sio kitu kingine, and I want to be very frank, I want to be very straight. Ni watu ambao hawataki kuona nyama ikiondolewa mkononi mwao. Utawala wa kiungu ni utawala safi, ni utawala wenye maadili, ni utawala wa hukumu ya haki, na ndivyo unavyotakiwa utawala wa duniani ukae. Haki na hukumu ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Natoa wito sasa ya kwamba ni vizuri iwe ni viongozi peke yake tunaowaambia wafanye kwa haki, hata sisi tunaoandamana tufanye kwa haki, tusidhulumu, tusiharibu mali za watu, tuende kwa haki. Lakini waombe jeshi la polisi, hawa wanaoua wananchi, niliombe jeshi la wananchi, mimi niwaombe, sielewi kwa kweli kama kuna sababu ya kusema ni sheria au ya kusema sijui ni kitu gani, kama tunaruhusu kuendelea kuona watu damu inamwagika mbele yetu kwa sababu ya watu wachache walioacha kusikiliza, walioacha kufuata utaratibu wa kawaida. Viongozi wenzangu wa dini, naomba nimalizie kwa kusema liko tumaini, na tumaini ni Mungu pekee atakayetutoa hapa, lakini Mungu anawatumia wanadamu. Naomba kila anayeweza kufanya jambo la kuliponya taifa letu, anayeweza kuongea na serikali, anayeweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia kutukwamua hapa tulipofika, mimi ni muombe afanye. Kuna watu wako karibu na rais, kuna watu wako karibu na mawaziri, kuna watu wako karibu na usalama wa taifa, kuna watu wako karibu na jeshi letu, majenerali. Ni wakati wa kusema jamani, asife mtu mwingine mmoja, jamani, asitekwe mtu mwingine mmoja, jamani, asiendelee kupotezwa mtu mwingine mmoja, na wale waliopotezwa waachiliwe. Moyo wangu unalia machozi ninapofahamu kwamba bila haki, kwa dhuluma, tunaweza kupoteza maisha ya mtu mmoja. Mnisamehe, naomba nitoe wito kwamba tuamke, tuanze kufanya linalofaa, taifa letu liondoke mikononi mwa utawala ambao haufuati sheria na ambao haujali utu, wakati tukihubiri habari ya utu. Ninajua na namalizia kwa kusema, mara nyingi mtu anayesema ukweli mara anageuka kuwa adui. Kwenye kitabu cha Hosea, Biblia inazungumza wazi kabisa juu ya mtu ambaye amekuwa akisema ukweli na wakati huo anageuzwa, anakuwa ni adui kwa sababu ya kuwa mkweli. Jamani,